Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Nikukaribishe tena wewe mtazamaji wa Command Your Day. It is well. Karibu sana, ni mimi Apostle Fausta Kapaya. Nikukaribishe tena, ingawa labda unaweza ukawa umelala kitandani au mwingine uko gym asubuhi ya leo, lakini karibu tuitamkie sauti, tuitamkie siku yetu ya leo ikawe ni siku ya kubarikiwa, ikawe ni siku yenye ambayo ni nzuri, ikawe ni siku ambayo kwa kweli tutaifurahia katika jina la Yesu. Ndio maana kuna kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well, lazima tuitamkie kwa utiisho siku yetu ili iwe vile tunavyotaka kuwa. Tutaendelea na somo letu la Mungu humuhifadhi mtu mwenye maarifa, tukiwa sehemu ya tatu. Tutajifunza katika kwa habari Mithali 4 ule mstari wa 13. Mithali 4 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Mkamate sana. Mungu anasisitiza mkamate sana, sio kidogo. Maanake mafundisho ulionayo uyakamate sana. Kitu chochote ulichokikamata sana manake unakielewa. Kitu chochote ulichokikamata sana manake una ufahamu nacho, manake una hekima ya kuweza kukifanyia kazi. Ndio maana anasema kwamba mkamate sana, usichoke kwa habari ya kujielimisha, mkamate sana. Biblia inaendelea inasema kwamba usimwache aende zake. Kumbe elimu tusiache iende zake. Sio tu elimu ya darasani, hata elimu ya mazingira tunayoishi, hata elimu ya aina yoyote. Mungu anasema kwamba tusiache iende zake ili iweze kututolea ule ujinga na upumbavu tulionao katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu hapa anasisitiza, anasema usiache iende zake. Biblia inaendelea inasema ya kwamba mshike maana yeye ni uzima wako. Kumbe maarifa ni uzima wetu sisi. Ndio maana Mungu anatusisitiza kwamba tuikamate sana, tuishike sana maarifa, tuishike sana hii elimu. Elimu ni nini? Elimu ni mafundisho ambayo unayapata ili upate ufahamu wa jambo fulani. Ndio maana mwingine anaweza akawa anasomea udaktari, mwingine akasomea kitu fulani, ili mradi ni elimu, maana anataka kujua kitu, apate ujuzi nacho, ili awe na ufahamu juu ya hicho kitu, ili akitenda kitendo chochote kilingane na ufahamu alionao. Hiyo ndo maana ya elimu, Mungu anasema. Sasa Mungu hapa anasema kwamba tusiache iende zake. Maanake kila siku inabidi tujifunze. Ukubali kujifunza, mwana wa Mungu. Kupambana kwako kunatokea na elimu ulionayo. Ndio maana fikra zinatofautiana. Kuna mwingine anafikiria hapa, mwingine anafikiria hapa. Kwa hiyo kumbe unapozidi kupata elimu lazima utafikiria mbali zaidi. Kitu unachokitaka sasa hivi ni wewe kushika elimu, ni wewe kujifunza, ni wewe kuwekeza kwa habari ya elimu, ni wewe kuwekeza kwa habari ya maarifa. Ndio maana hapa nimesema katika somo langu kwamba Mungu humuhifadhi mtu mwenye maarifa. Mungu anamaanisha anakuhifadhi kulingana na elimu ulionayo. Na tumejifunza kwa habari ya kina Daniel, Mungu alikuwa amewahifadhi. Maana mfalme alikuwa anawataka watu walioelimika. Mfalme alikuwa anawataka watu ambao wamejifunza, watu ambao wana hekima ya kitu fulani, watu ambao wana ujuzi wa kitu fulani, ili waweze kusimama kuwa viongozi wa watu wengine. Mwana wa Mungu. Hapa tuendelee tusome pale katika Mithali 3 ule mstari wa 34. Biblia inasema kwamba hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Niwafundisha kwa habari ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa yake ndo haya. Mungu hudharau watu wanaomdharau. Maanake Mungu hudharau watu wasiotaka elimu, wasiotaka kujifunza, ambao wameng'ang'ania kile walichonacho tu wanang'ang'ania. Ngoja nikwambie, dunia inaendelea. Dunia sasa hivi ni ya teknolojia. Huwezi ukasema eti nataka niwe vile vile nilivyokuwa, wakati vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika.
Vitu vinabadilika, lazima uende kulingana na dunia inavyoenda. Unahitaji elimu kila siku, ulishe kichwa chako, ulishe ubongo wako kila siku. Ndio maana Biblia inasema kwamba nao utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Maanake utayajua maarifa. Hayo maarifa sasa yatakufanya uwe huru. Hayo maarifa yatakutoa katika uwe ujinga. Hayo maarifa yatakufanya ujue haki yako. Mtu yeyote mwenye elimu siku zote anakuwa na haki, anaijua haki yake, maanake anajua kujisimamia, anajua kwamba hapa ni haki yangu mimi kupata kitu fulani. Ndio maana Biblia ikisema kwa habari ya kumiliki, kuna mwingine anaogopa hata kumiliki, anasema mimi wanaomiliki ni hawa hawa tu ni kwa sababu hana elimu ya kutosha ya kumjua Mungu kwamba amemwambia, amemwamuru kwamba yeye ana uwezo wa kumiliki. Na hii imewatesa watu wengi. Watu wengi wanafikiria kitu fulani ni watu fulani tu, oh, utajiri ni watu fulani tu, sehemu fulani ni ya watu fulani tu. Imewafunga kwa sababu hawajaelimika, kwa sababu hawataki kutoka katika hilo fungu alilonalo. Hili fungu ulilonalo unatoka kwa wewe kuelimika, mwana wa Mungu. Usikae tu ukasema kitu fulani ni cha watu fulani. Jifunze, na wewe unaweza kawa hivyo. Kwa msaada wa Mungu unaweza kufika kule. Kwa msaada wa Mungu kupitia na elimu ulionayo, Mungu anaweza akakupushi, akakusaidia, akakuwezesha ufike kule. Kama akina Danieli walivyowezeshwa. Ukiangalia Yusufu alivyowezeshwa kwa habari ya neema ya kutafsiri ndoto. Maana yake asingekuwa na hiki kitu, asingekuwa amekipalilia, asingekuwa amekionyesha kwa watu. Wewe unadhani Yusufu angejulikanaje? Unadhani Yusufu angejulikanaje? Kwa lazima uchukue hayo maarifa na watu wayatambue. Maarifa yatakufanya wewe ujue haki yako. Maarifa yatakufanya wewe kwamba wapi unyamaze, wapi useme. Maarifa yatakufanya wewe ujue hapa pa kwenda, hapa pa kutokwenda. Maarifa yatakufanya wewe ujue mwenendo wako. Na maarifa yatakufanya wewe ujue hata unaamka unafanya nini, kwa sababu maarifa ulionayo, sehemu unayotaka kwenda ni ipi, mwana wa Mungu? Usikae tu. Mungu anataka tuelimike. Mungu anataka tumjue zaidi. Maana Biblia inasema kwamba umjue sana Mungu ndipo amani utakapoiona. Ndipo amani. Kumbe hata amani ni baada ya kumjua Mungu. Uwe na maarifa ya Mungu ndo anayeleta amani. Uwe na maarifa ya Mungu ndio anayeleta uponyaji. Uwe na maarifa ya Mungu ndo anayeleta mambo yote mazuri katika huu ulimwengu. Uwe na hayo maarifa, uelimike. Hebu tusome hapa katika kile kitabu cha Mhubiri 10 ule mstari wa 7. Mhubiri anashangaa sana. Hapa kuna neno ambalo utashangaa hata wewe mwana wa Mungu. Mhubiri 10 ule mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba mimi nimeona. Mhubiri anasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi, watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Ameona, maana yake ameshangaa. Watumwa ndio wamekuwa juu, ila wewe ambaye ni mtoto wa mfalme, mtoto wa Mungu, umekuwa chini. Ameshangaa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hujapata ufahamu juu ya hilo jambo, kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe unatakiwa kumiliki, wewe unatakiwa kupambana mpaka uone haki ya Mungu katika maisha yako imetekelezwa. Maana Biblia inasema kwamba Mungu halali usiku na mchana anatuwazia mema. Mungu halali kwa ajili yetu. Ni kwa sababu wewe umekosa maarifa, wewe umekosa elimu ya Mungu, ndio maana umelala. Unaona kwamba Mungu hakutaki, unaona kwamba mambo yote hayaendi, wengine tu ndio wana neema, wengine hatuna neema. Hapana. Ni wakati wa kubadilisha fikra zako. Ni wakati wa kusema hapana, hata mimi ninayo haki ya kusimama sehemu fulani, hata mimi ninayo haki ya kusimama maeneo fulani, hata mimi ninayo haki ya kupona, hata mimi ninayo haki ya kufika pale ninapotaka kufika. Sio wale tu wataenda, hata mimi nitaenda. Kuanzia sasa nainuka, kuanzia sasa nasimama, nitaenda na mimi nitatafuta maarifa. Kama kusoma vitabu nitasoma, kama kufanya utafiti nitafanya, kama kufanya research nitafanya, lakini lazima nifike pale ambapo Mungu anataka nifanye. Mungu anataka ufike sehemu. Ndio maana amekuja na neno hili kwamba maarifa lazima uwe nayo, mwana wa Mungu. Kinachokuchelewesha wewe ni maarifa. Huo huzuni ulionao ni kwa sababu hauna maarifa ya hicho kitu. Hiyo huzuni ulionayo ni kwa sababu hujui jinsi gani ya kumpiga huyo adui anayekusumbua katika maisha yako.
Mungu anataka ujue sasa, ujue sasa, utambue kwamba unahitaji elimu, unahitaji elimu mwana wa Mungu. Endelea kujifunza neno la Mungu, maana napo ni elimu kuu ambayo itakusaidia kupigana vita, ambayo itakusaidia kufika kwenye maono yako, ambayo itakusaidia kuwa na afya njema, ambayo itakusaidia kufika kule ambako unataka wewe ufike. Unahitaji maarifa, mwana wa Mungu. Mtu asikudanganye kitu. Una nguvu ya kufika pale unapopaona. Una nguvu hiyo, maana Biblia inasema ya kwamba kabla hujaumbwa nalikujua, kabla hujazaliwa nalikujua. Mungu anakujua. Ndio maana ukilala unajiona mtu wa juu. Ndio maana ukikaa hivi ukipiga picha ukafumba macho unaona, hey, mimi mbona najiona mtu wa juu? Sio kwamba unajiona ndivyo ulivyo. Mungu anatarajia unapoona maono kama hayo usimame sasa, uanze kujiuliza, uanze kuuliza hawa watu na hawa watu kwamba mimi mbona najiona niko juu? Watu wanaofika juu wanafikaje? Watu wanaofika juu wanatembeaje? Wanapitia mbinu gani? Wanapitia sehemu gani ili wafike? Oh, na mimi naona kwamba ni mtu mkuu. Hebu ngoja nianze kufanya research. Hebu ngoja nisilale sasa, nianze kumuuliza Mungu, nianze kumuuliza Mungu, Mungu anipe, azidi kunijaza maarifa, Mungu azidi kunijaza miujiza, niweze kutembea kama yeye anavyotembea. Elimu hiyo ukiipata, mwana wa Mungu, utashangaa unakuwa kila siku, utashangaa you are growing kila siku, unakuwa sio jana tena, unakuwa leo tena sio kesho, unakuwa tu mpaka unafikia hatua ya ile hatima ambayo uliiona kwenye maono, mwana wa Mungu. Usikae kizembe, lazima ujue kujipambania, lazima ujue kusimama, lazima ujue kwamba nimeitwa katika hii dunia kwa ajili ya kumiliki, nimeletwa katika hii dunia, lazima nifike pale ambapo Mungu anataka nifike, kwa kuwa mimi ni mbarikiwa, nimeshabarikiwa na Mungu ameniamuru tu niende nikazae. Kwa hiyo ni kazi yangu mimi kuchochea kwa habari ya elimu, kuelimika zaidi, iwe nichochee kwa njia ya neno, iwe nichochee kwa njia ya kufunga, iwe nichochee kwa njia ya kufunga, kukesha, iwe nichochee kwa njia ya aina yoyote, lakini lazima nifike pale ambapo Mungu anataka nifike. Futa machozi sasa, mwana wa Mungu. Ni wakati wa wewe kufuta machozi. Ni wakati wa wewe kusema sasa lazima itimie tu. Sasa lazima kieleweke, lazima kieleweke kwenye maisha yangu. Mungu anataka wewe uwe hiyo mama wa Mungu. Ngoja nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtoto wako mikononi mwako. Tizama mfalme wa amani, achilia maarifa yako, achilia hekima yako. Oh, muonyeshe Baba kwamba hajaja kwa hasara, kwamba hajaja kama bahati mbaya. Ukamwonyeshe kwamba yeye ni thamani kubwa kwenye ulimwengu, maana umemuonyesha sehemu, ana sehemu yake, ana kazi yake, ana uhai wake, ana furaha yake. Baba, ukamwonyeshe mfalme wa amani, muwezeshe Baba pale alipopungukiwa, muongezee mfalme wa amani, hata katika kuelimika kake muonyeshe Baba mafunuo, muonyeshe ujuzi tena, hata kama amechoka Baba muinue tena katika jina la Yesu. Kwa yule anayeumwa, anayesikia maumivu sehemu yoyote, Mungu akuguse pale ulipo, mkono wa Bwana ukuguse, uponyaji ukaonekane katika jina la Yesu. Oh, rika ya Baba yepo shanta karabasekerebobo. Kwa wewe uliochoka, uliokata tamaa, mwana wa Mungu, sio wakati sasa wa kukata tamaa, ni wakati wa kuinuka sasa. Iwe ni kijana, ni wakati wa kuinuka sasa kuelekea kwa habari ya maono yako. Maono yako yasilale, maana unapolala na maono yako yanalala. Inuka sasa kijana, inuka sasa ewe baba, inuka sasa ewe mama, lazima kieleweke juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu. Unaweza ukapiga simu kwa ajili ya maombi au ushauri kwa namba 0714097056, namba nyingine 0753637056. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba 0753637056, 0753637056. Jina litatoka Fausta Kapaya. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.